Mtazamaji na msikilizaji wa 101.3 El Olama FM, kama ambavyo nilikujuza mara baada ya kupata malalamiko ya ndugu zetu bodaboda juu ya uongozi wao, sasa nimemtafuta katibu kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Ni mengi ambayo ni yapi ambayo atayazungumza, karibu uweze kusikiliza. Habari za wakati huu?
Nzuri bwana, habari?
Salama. Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Godfrey Mtelesi, ni mwenyekiti wa bodaboda Makambako.
Sawa sawa. Kuna malalamiko ya baadhi ya bodaboda wakisema kwamba ili ajiunge na umoja wa bodaboda hapa Makambako anatakiwa achangie shilingi 200,000 kwenye chama ili apewe namba. Je, hilo ni kweli na ikoje hii?
Lina utofauti kidogo.
Ndio.
Sisi ili aweze kusafirisha abiria ndio analazimika kujiunga kwenye chama chetu ili aweze kufanya shughuli ya kusafirisha abiria kwa njia ya pikipiki. Lakini ana uwezo wa kusafirisha abiria anavyojua yeye bila kusimamiwa na sheria za chama chetu kwa vile anavyotaka yeye. Lakini akitaka asafirisha abiria chini ya utaratibu, unajua utaratibu ni gharama, chini ya sheria zilizowekwa na chama chetu sisi, kwa maana ya kutetea wateja na mali zao, lazima awe amefuata utaratibu tulioweka sisi. Na wenyewe sio 200,000, inategemeana anapoingia yeye, sisi tumefika tuna shilingi ngapi kwenye mfuko wetu. Kama amefika sisi tuna chini ya hapo, maana atatoa 200,000. Lakini kwa mwaka huu mtu anatoa 200,000 kulingana na tayari sisi tumefikia hicho kiasi ambacho kigawa. Sasa mtu atakuwa achangia 200,000 ili awe kwenye hicho chama, lakini hiyo 200,000 ni hisa ya kwake yeye mwenyewe, maanake isipotumika maanake atakuja kuikuta mwisho wa mwaka, wao wanagawana. Na matumizi yake yapo kama ifuatavyo, kwamba mtu anaweza akatekwa, labda tuweke mfano kama Ibatu wapi. Kwa hiyo kwa wakati ule huwa tunatafuta usafiri ambao tunaweza kutumia kufika haraka Ibatu, ili wakati sheria, wakati polisi ndio wanafuata. Kwa hiyo huwa tunatumia gharama zetu sisi ndogo ndogo kwa kutumia pesa hiyo ya kwao.
Sawa. Kwa yule ambaye hajaelewa, hebu nisaidie ufafanuzi wa hiyo 200,000. Yani kwa mfano anapotaka kuingia kwenye chama cha bodaboda Makambako, hiyo 200,000 mgawanyo wako ukoje?
Kwanza tuna, kwa mujibu wa katiba, tuna kamati ya ulinzi, tuna maafa ambayo yapo kwa ajili ya kuchangia mtu akitimiza vigezo amelazwa siku 3, lakini tuna maafa ya dharura kama ajali, mtu anatakiwa aendelee kutibiwa kabla mchango haujaanza. Kwa hiyo tunaitumia ile pesa. Baada ya kuchanga ile shilingi 1000 moja tuna cover ile nafasi ya hela tuliyoipunguza. Kwa hiyo ndio maana mtu anachangia na hachangii 200,000 kwa wakati mmoja, hapana. Mtu anatoa kulingana na anavyoweza mpaka atakapofikisha mwezi wa 12 au wa 11 anakuwa ameshafikisha ile 200,000.
Lakini sio lazima.
Sio lazima.
Ni hiari.
Ni hiari, na ila tu masharti yake ni kwamba anapokuwa hajatoa ule mchango, maana anakuwa sio mwanachama. Hatutamsimamia kwa lolote.
Okay.
Ndio.
Kuna faida gani za bodaboda kuwa mwanachama?
Faida ziko nyingi sana. Kwa mfano waliojiunga wanazijua. Na ndio maana naamini hata mtu anayezungumza ni yule ambaye hajajiunga. Kwanza hawezi kusema tunatoa 200,000 wakati mtu ni mwanachama tayari. Hapana, ni huyo mtu ambaye ana malengo ya kujiunga. Kwa hiyo tuseme faida zake za hiyo 200,000 ni kwamba moja kabisa tunaitumia kwa ajili ya ulinzi kwenye chama chetu. Unajua bodaboda tofauti na vyombo vingine vya usafirishaji, kwa sababu bodaboda wanatekwa sana, lakini pia bodaboda ni hizi pikipiki nazungumzia magurudumu matairi mawili, zinatumika sana katika wizi. Kwa hiyo kuna watu wanaibiwa mali zao, kwa hiyo utakuja kukuta mtu amemuibia hatambuliki. Na ndio maana sisi baada ya kujiunga kutoa ile 200,000 au kuanza kutoa ile 200,000, akianza 50, 20, shilingi ngapi, tunampa namba ili tumtambue na tunamuingiza kwenye mfumo. Sisi tuna mfumo ili abiria akiona pikipiki labda namba 40, nimepanda mimi abiria, nikimtajia kiongozi yoyote akiiona namba 40 akiingiza kwenye mfumo anamtambua alikuwa ni nani na huwa anapaki wapi na alifanya kazi na huwa anafanya kazi muda gani, ni usiku au ni mchana.
Okay. Sasa hawa ambao wamezungumza haya kwa maelezo yao wanasema wapo ndani ya chama lakini hawaoni umuhimu wa kutoa 200,000. Kwanza ni kubwa mno, lakini hawajui inafanyia nini.
Sio kweli. Yaani sio kweli kabisa. Mimi ninachoamini, kwa sababu tumetoka kuhojiwa na sehemu nyingine. Ninachokiamini wale wanaozungumza sio wale ambao wako kwenye chama, tuna uhakika. Ambaye yuko kwenye chama hiki na anaujua uongozi, kama anaona ni kubwa mno, kwa sababu mtu anapokuja kwenye chama tunampa utaratibu, anasoma sheria zilizopo kwenye katiba ndio anajiunga, na anasoma hii 200,000 akiitoa inakwenda kufanya kazi gani.
Akiona hawezi anaacha. Lakini sisi 75% ya watu wanaosoma katiba yetu wanajiunga kwenye chama.
Wao wanasema pia hata katiba hawapewi.
Hapana, sisi mtu akija kujiunga ofisini kwetu anashauriwa achukue katiba. Ila wao ndio wanasema sisi tumeshajiuliza, tumeelewa, tunaomba kujiunga, tuendelee na kazi. Ndio wanachokifanya.
Kwa maana hiyo kujiunga sio lazima, ni hiari ya mtu.
Ni sio lazima.
Okay.
Sio lazima. Ndio maana naona kwamba zikipatikana taarifa za kwamba mtu fulani ameibiwa pikipiki, unasema hazifuatiliwi, ni kwa sababu sisi hatuwezi kuruhusu wanachama au chama kaingia gharama kufuatilia pikipiki ya mtu imeibiwa, labda pengine iko Mbarali, wakati hatuna mchango wake kwenye mfuko wetu. Hatuwezi kufanya hivyo vitu.
Walio ndani ya chama mnafuatilia.
Tunafuatilia sana, ndio maana tuna grupu letu la taifa, na hivi vitu viko kitaifa, tuna grupu la mkoa, wilaya hadi kata kama ambavyo tunafanya. Kwa hiyo kuna gharama zake ambazo tunafanya.
Sasa kwa hawa ambao wanazungumza hivi, nini hasa unawaambia?
Mimi nafikiri kwanza mpaka tulipofikia mpaka sasa, tangu kianze chama hiki ni mwaka wa 12. Na hizi changamoto nazisikia leo. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna wanachama ambao wana miaka 12 wamejiunga. Siamini kama kuna mtu anaweza kalalamika kwa hilo. Hawa ni wale ambao wanataka kujiunga, lakini pia hatukatai. Niomba nizungumze hivi. Ili kuingia kwenye chama chetu hiki, mtu anapoingia wana malengo mawili. Kuna mwingine anaingia ili aweze kupata mbinu, aweze kuiba pikipiki au atumie aonekane ni bodaboda lakini akawe mwizi. Sasa anaona anakuwa hana mtaji. Mwizi mara nyingi hana mtaji. Kwa hiyo anatafuta aingie kwa unafuu ili aweze kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo sisi tuliagizwa na mkuu wa wilaya awali tunaposajili chama kwamba tuweke sheria ngumu ili mtu asiweze kuingia akafanya uhalifu kwa kutumia pikipiki. Tuweke sheria ngumu ambazo mtu mwenye nia ndio ataweza kuingia. Tukiweka masharti rahisi ndio utakuja kusikia kwamba tayari pikipiki bodaboda ni vibaka. Unasikia mikoa mingine kama Mara watu wanapotumia pikipiki kuiba, lakini tumekaa kama grupu kama taifa tumeshauriana, sisi tumewapa tunachokifanya hapa, wanafanya na wameshaanza toka tarehe 25.
Okay. Sawa, wao wamefika mbali kwamba wamezungumza pia na baadhi ya viongozi wa halmashauri, wamewaambia huu umoja hautambuliki. Ni kweli?
Hapana, nimekutana na tena uzuri wake kukutana na mkurugenzi mwenyewe wakati tunatengeneza utaratibu hapo sokoni juzi, ni siku tatu zimepita. Mkurugenzi ili jambo halifahamu, ila kuna kiongozi mmoja wapo alitoka halmashauri akawaita watu akakaa nao kikundi kwamba mimi naombeni mwe mnaenda kutoa 12,000 na shilingi 17,000, mwisho wa siku naingia kufanya kazi. Lakini vijana wamekuja kuuliza kwetu kwamba sisi tutatoa shilingi 12,000 tutapata sehemu ya kuegesha, tutatoa 17,000 tutapata LATRA. Je, tutatoa shilingi ngapi kwa ajili ya kulinda vyombo vyetu na usalama wetu sisi wenyewe? Kaonekana hakuna gharama yote ya kuitoa. Ndio ambazo gharama sisi tunazichukua kutoka kwa wanachama na zisipotumika tunawarudishia wao. Kwa hiyo hakuna halmashauri inatambua, na ndio maana sisi tumeagizwa na mkurugenzi kupitia chama tukusanye 12,000 kama za maegesho, mtu alipe kwenye chama chetu sisi ndio tupeleke pale. Tumeagizwa na mkurugenzi mwenyewe wa halmashauri kwa ajili ya maegesho.
Kwa ajili ya maegesho wapi yani?
Yaani tunachangia gharama za kuegesha hapa. Kwa mfano bajaji wanalipa shilingi 500 ushuru. Sisi tunalipa shilingi 12,000 kwa mwaka.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ni mnapeleka halmashauri.
Ndio.
Sawa. Wito wako ni upi sasa kwa madereva bodaboda?
Mimi nafikiri watu wafike kwenye uongozi ngazi ya juu, kwa sababu kwa mfano mimi sijui chochote, ndio nasikia kwenu. Hawajai kufika kwangu kulalamika, wanakutana na viongozi si wa vituo huko na wengine ni wahuni, pengine sio viongozi, wanawapa changamoto za namna. Lakini wakifika kwetu sisi ofisini, wakitupigia simu tunawaelimisha, wanaoelimika wanajiunga, wasiojua ndio wanakuja huko.
Ila kujiunga ni hiari.
Ni hiari, sio lazima.
Sio lazima ajiunge.
Sio lazima mtu ajiunge, ila akitaka kufanya shughuli ya kusafirisha abiria ni lazima ajiunge, ili unajua utaratibu ni gharama kama nilivyosema. Hauwezi ukasafirisha ndugu zetu wakati hufahamiki, mwisho wa siku aibiwe, mtu ajue hajui ameibiwa na nani. Hiyo ni kosa. Kwa hiyo sisi tumeagizwa na vyombo vya sheria, OCD anafahamu, RTO anafahamu, RPC anafahamu kwamba mtu atakapotaka kusafirisha abiria popote mkoa wa Njombe lazima wamefuata sheria za kikundi ambacho kimeomba usafirishaji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna leseni la usafirishaji. Kwa hiyo tunatakiwa kusafirisha abiria kama hujafuata sheria za kwetu sisi.
Aha, yani kwamba yule ambaye anafanya kazi ya kusafirisha abiria ni lazima ajiunge.
Ni lazima jiunge ili tumpe sheria, hawezi kufanya hivyo na atakamatwa.
Kama hajajiunga, akifanya hivyo, akikamatwa?
Akikamatwa anapelekwa vyombo vya sheria vimshughulikie.
Aha.
Ndio.
Okay. Sasa huyo ambaye unasema sio lazima ni yupi?
Sio lazima. Kwa sababu gani? Pikipiki ziko nyingi. Kwa hiyo mtu akinunua pikipiki anatafsiri kwamba mimi nikinunua pikipiki labda nikimpakia mke wangu itakuwa ndio nimejiunga kwenye chama. Hapana, ila utakapotaka kufanya biashara ya kusafirisha abiria, ndio maana naambiwa lazima ufuate sheria ya kulipa 12,000 kwa maana ya maegesho, uchangie kwenye halmashauri ya mji, lakini lazima ulipe 17,000 upate leseni ya usafirishaji ambayo ni LATRA.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wanaokusimamia kwenye chama, ambayo sisi tunaongea na serikali kwamba wangapi wamelipa LATRA, wangapi hawajalipa, lazima wachangie kwenye kikundi chetu kwa maana ya uendeshaji. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba huwezi kuwa na ofisi ambayo haina mchango wowote.
Okay.
Haiwezekani. Ndio.
Kwa maana tueleweke kwamba kwa yule ambaye amenunua bodaboda kwa ajili ya kusafirisha abiria ni lazima awe kwenye chama.
Au kwenye chama.
Na utaratibu ni shilingi 200,000.
Na utaratibu kwa mwaka huu tuko 200,000. Hatuwezi kujua mwakani itakuwa laki au itakuwa 500,000.
Kwa hiyo inaweza kaongezeka ikapungua.
Inategemea na chama kama kimekuwa au kimeshuka.
Okay.
Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Haya.